Kwa 100% na namshukuru pia kwa sababu labda bila yeye labda hata nyinyi nimewaita kwa wingi huu labda msingekuja, sijui umenielewa. Kwa hiyo amenisaidia kuhusu jina, ni kitu ambacho siwezi eti nikasema na yani nitaonekana kichaa eti kwamba unapigaje nipa jina sijulikani chochote na mimi niko najulikana zamani, hamna. Amenisaidia na nashukuru kwenye hilo, namshukuru sana. Yeah.
Mahusiano yenu yakoje sasa hivi?
We are good friends. Sisi ni watu ambao ni marafiki. Yeah, sisi ni marafiki kwa sababu mwisho wa siku eti kushindwana kwenye mapenzi eti ndio hiyo kwamba ndio yani ndio mnakuwa maadui na nini, ni swala ambalo nini, ni marafiki.
Unatamani labda pengine kwa sababu naye huwa anatumia tumia umpelekee 1 4 30.
Of course nitatuma hata mtu atachukua kinywaji atampelekea. Yaani kwa sababu najua ni mambo yake, kwa mfano haya ndio mambo yake na nini, kwa vitu ambavyo nitachukua nitampelekea. Naye atajaribu.
Sawa, hapo hapo. Kuna story pia niliwahi kukutana nayo. Juzi kati I think ilikuwa ni mwaka huu kama sijakosea, mwaka huu mwaka jana, Shilole alikuwa anafanya birthday na moja kati ya waalikwa ambao walialikwa pale ni rafiki yako HD ambaye uko naye, na ukasikia kwamba jamaa kaenda kwenye ile birthday, ulichukizwa na hicho kitendo, na hapa katikati nasikia hamkuwa sawa.
Yeah. Ah, HDV. Ah. Ah.
Kwa nini ulikuwa ukupendezeshwa na hiyo moment ya HD kwenda kwenye ile birthday, na inasemekana kwamba ulimwandikia bonge moja la barua kutokana na hiyo moment? Ni ya kweli haya?
Bwana Roja, rafiki yangu, una maswali magumu sana. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli nilikasirika. Wala vitu vingine tusivipindishe. Nilikasirika kwa sababu yani mimi na huyu sio marafiki, mimi na huyu ni ndugu. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo anapoonekana HDV sometimes, yani mtu anaweza kumuona HDV lazima aniulize, Romi yuko wapi? Mtu akiniona mimi atamuuliza HDV yuko wapi? Kwa hiyo mimi nilikasirika yeye kwenda pale. Kwa nini umekwenda kuenjoy sehemu wa washirika wa kinywaji kipya kabisa mjini ambacho kinaitwa Silka 1430. Hiki ni kinywaji kipya kwa sasa ndio kimeingia Tanzania na mimi nimebahatika kuwa mmoja kati yao nikiwa na ndugu yangu hapa Prince HDV. Kwa hiyo tukasema sio mbaya kwa sababu ni kitu ambacho kimeingia kipya, basi ni vyema tukawaita ili muweze kutusaidia kukipush, kuwaambia watu kwamba kuna kinywaji kipya kimeingia Tanzania. Hii ni chapa ya kisasa kabisa, inawalenga wanywaji vijana na wanywaji wa kati wanaopenda tofauti. Bidhaa hii imegawanyika katika makundi mawili makuu. Kuna Spirit Cola. Huu ni mchanganyiko wa guarana laini, ladha tamu ya kuvutia. Ni kinywaji laini kinachowekwa kirahisi, hakina hangover, kinafurahisha bila athari za baadaye. Lakini pia kundi la pili ni vodka. Kinywaji pia kina vodka. Hii vodka imesheheni ubora na uhakika, lakini pia inaweza kunywewa kama ilivyo ama kuchanganywa kulingana na ladha ya mnywaji. Inafaa sana kwenye mambo ya cocktails na matumizi ya sherehe za kisasa. Hii Silka 1430 inapatikana tayari maeneo mbalimbali tayari, yani tayari imeshaanza kupatikana. Unanielewa? Leo kama ndo tunatoa taarifa, lakini tayari kuna baadhi ya maduka na mikoani pia imeshaanza kwenda. Lakini pia kikubwa pia nilichowaitia, kesho kuanzia saa 5 asubuhi tutakuwa na house party maeneo ya Ununio. Kwa tutawaalika pia muwepo, tutakuwa na house party, tutawaalika pale, tutakula, tutakunywa, tutachoma nyama pale, tutakunywa kinywaji kitakachoko pale kitakuwa ni kimoja tu, kitakuwa ni Silka 1430. Kwa hiyo nyinyi kama mlivyo waandishi ambao mmefika leo hapa kutusupport, na waalika pia na kesho tufike maeneo ya Ununio. Wengi namba zangu za simu mnazo, kwa hiyo kesho kuanzia saa 5 tutakuwa na house party pale, tutakula, tutakunywa na tutaonja kinywaji chetu. Umenielewa? Kadhalika pia tunatarajia kuanza kampeni za kufanya activation tofauti tofauti katika kuzindua sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutawaalika waandishi wa habari kwenye kila sehemu ambayo tunatakiwa tunakwenda, ambao mmekuja kutusupport katika hiki kinywaji kipya ambacho kinaitwa Silka 1430. Bana, naomba nimwachie na mwenzangu kidogo ajaribu kupigilia misumari hapo, alafu tutarudi kwenu kama kuna maswali na kama kitu chochote baada ya hapo.
Mimi sina mengi, mengi ameshaongea ndugu yangu hapa, kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba nawakaribisha kesho wote kwenye house party.
kwa ajili ya kuja kuonja ladha, au sio bwana, ya kinywaji chetu. Pia taangalia alkoholi yake, ushanisoma bwana. Yaani nyinyi ndio mtakuwa mabalozi sasa kwenda kuambia watu kinywaji kina ladha gani. Je, ukiamka asubuhi hangover yake ikoje? Ina hangover au haina? Je, alkoholi yake inaumiza kichwa au vipi? Kwa hiyo natamani tuwepo wote ili nyinyi ndio muwe mabalozi wazuri kwa watu.
Yeah.
Asante.
Nasisitiza tu muda, kesho ni kuanzia saa 5. Tutakaa sana pale saa 5 mpaka hata usiku huko. Kwa pale tutakaa sana, tuwai, tule, tunywe, tuenjoy, tupige picha, tupige video, tuonje na kinywaji chetu. Mpaka hapo mimi naomba niwakaribishe, na waalika pia na kesho tufike maeneo ya Ununio. Wengi namba zangu za simu mnazo, kwa hiyo kesho kuanzia saa 5 tutakuwa na house party pale, tutakula, tutakunywa na tutaonja kinywaji chetu. Umeelewa? Kadhalika pia tunatarajia kuanza kampeni za kufanya activation tofauti tofauti katika kuzindua sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutawaalika waandishi wa habari kwenye kila sehemu ambayo tunatakiwa tunakwenda, ambao mmekuja kutusupport katika hiki kinywaji kipi ambacho kinaitwa Silka 1430. Bana, naomba nimwachie na mwenzangu kidogo ajaribu kupigilia misumari hapo, alafu tutarudi kwenu kama kuna maswali na kama kitu chochote baada ya hapo.
Mimi sina mengi. Mengi ameshaongea ndugu yangu hapa, kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba nawakaribisha kesho wote kwenye house party kwa ajili ya kuja kuonja ladha, au sio bwana, ya kinywaji chetu. Pia taangalia alkoholi yake, ushanisoma bwana. Yaani nyinyi ndio mtakuwa mabalozi sasa kwenda kuambia watu kinywaji kina ladha gani. Je, ukiamka asubuhi hangover yake ikoje? Ina hangover au haina? Je, alkoholi yake inaumiza kichwa au vipi? Kwa hiyo natamani tuwepo wote ili nyinyi ndio muwe mabalozi wazuri kwa watu.
Yeah.
Asante.
Nasisitiza tu muda, kesho ni kuanzia saa 5. Tutakaa sana pale saa 5 mpaka hata usiku huko. Kwa pale tutakaa sana, tuwai, tule, tunywe, tuenjoy, tupige picha, tupige video, tuonje na kinywaji chetu. Mpaka hapo mimi naomba niwakaribishe, kama kuna maswali ama chochote, ni kitu kidogo tu nilitaka niwaambie, ndio hicho kwamba kijana wenu nimefanikiwa kuwa mmoja kati ya washirika wa hicho kinywaji na ndugu yangu hapa, umeelewa eh? Kwa hiyo naombeni tu support yenu, naombeni mkakitangaze, mkakipush, kwa sababu kipo hapa mtaonja na nyinyi kama kuna wale ambao wanapenda, ambao wanakunywa kidogo. Najua ndugu yangu kama Roja ni mtaalamu wa mambo, kwa hiyo nadhani nitampatia hapa aonje, afu na yeye mwenyewe atasema. Kwa hiyo mimi nachoomba ni support yenu tu katika kukipush. Sijui umeelewa, ndio maana nikawaita ndugu zangu, sio mara zote tunaitana katika mambo ya umbea umbea, basi na hichi pia naomba mnisaidie katika kupush. Karibuni sana kama kuna chochote cha kuniambia ama kuniuliza.
Okay, sawa, umezielezea namna mnavyotest ilivyo, lakini hatujajua maana tunaziona ziko tatu hapa. Hii inaitwa 1430, sio?
1430 kwa ujumla kinywaji kinaitwa 1430 kwa ujumla wake.
Okay, sawa. Naona kuna ziko zaidi tofauti tofauti. Hiyo ni bia ya kwanza na hiyo ni ndo ama inategemea na package.
Inategemea na package, lakini hii ndio ile vodka. Sasa kwa package kubwa na package ndogo, lakini hii ndio ile kama bia ambayo ndio inaitwa spirit cola.
Hizo
Kwa hiyo hii ni kama vodka, yani kama unavyoona vinywaji vingine ambavyo kuna wengine wanakunywaga kavu, lakini kuna mwingine mtu baya anachanganya na kinywaji fulani laini, mwingine anataka kuchanganya kama cocktail. Yeah, ndio hivyo.
Okay, sawa. Umekuwa mshirika vipi? Kwa sababu hujatufafanulia umekuwa mshirika maana kwamba wewe ni balozi na nani ambaye pia amekupa ushirika huo? Maana tunaona tu umezungumza, lakini ushirika huo unatoka kwa nani? Labda pengine tunaweza kujiuliza leo Romi ana introduce brand mpya ya 1430, nani kampatia huo ushirika?
Okay, hii 1430 wenyewe kwanza hawa 1430 wanatengenezwa, matengenezo yake yanafanyika nchini Scotland, lakini poti yao nyingine iko South Africa. Kwa hiyo hii inatokea South Africa, Scotland, South Africa ndio inakuja Tanzania. Sasa kwa hapa Bongo ni kweli, ni kweli nilikasirika, wala vitu vingine tusivipindishe. Nilikasirika kwa sababu yani mimi na huyu sio marafiki, mimi na huyu ni ndugu. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo anapoonekana HDV sometimes, yani mtu anaweza kumuona HDV lazima aniulize, Romi yuko wapi? Mtu akiniona mimi atamuuliza HDV yuko wapi? Kwa hiyo mimi nilikasirika yeye kwenda pale. Kwa nini umekwenda kuenjoy sehemu?